Beki wa Mtibwa Sugar Ame Ally, ambaye awali taarifa zilitoka kuwa una hatihati huenda asiweze kucheza mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa katika uwanja wa Manungu Turiani kutokana na kudaiwa kuwa majeruhi, lakini pia hakumaliza mchezo huo. Baada ya game kumalizika akiwa ametoka nje huku akiwa ameumia, tulipata nafasi ya kuzungumza na Ame Ally na kuzungumzia kuhusiana na mchezo huo na nini ambacho kimefanya pengine wafungwe katika mchezo huo.
Bahati nzuri kapata nafasi, lakini ilikuwa lengo asifunge Mayele, lengo tumkabe, ila sio Mayele tu, hata wengine, kwa sababu striker walikoko wawili mpaka wakaingia watatu katika boksi, tutabidi tuwakabe, lakini ndo mchezo. Akipata nafasi striker mzuri kama yule lazima kuadhibu, na sisi tumeona tumefanya makosa, inshallah mwalimu atarekebisha.
Ama ukiangalia katika msimamo hamko nafasi nzuri. Hii wewe kama mchezaji na kuathiri vipi?
Mimi nanumiza sana kwa sababu mimi kama mimi inakuwa inaniumiza, hata usingizi naweza nisipate, lakini yote na yote ni matokeo ya mpira. Naamini hichi ni kipindi tu tunapita, alafu inshallah mimi naamini tutafanya vizuri kuanzia mechi inayofuata.
Kwa nini ulikubali kucheza wakati uko injury? Toka mwanzo wa mchezo tuliona kama unachechemea hivi na baadaye mguu ukaendelea tukaona unachechemea zaidi.
Sisi kusema ukweli, si wachezaji, hii ni kama roho kwamba inapofika wakati timu haifanyi vizuri, basi unatakiwa sasa timu inakuhitaji wewe msaada wako, na wewe unatakiwa ujitoe kwa sababu ya timu. Ndio yametokezea kama haya, lakini alhamdulillah yote kayapanga Mungu.
Labda kama mchezaji sasa unasema kwamba umejifunza nini kwenye mchezo huu haswa wewe?
Mchezo huu tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza kama Yanga ni klabu kubwa, kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana sana sana. Na naamini sio sisi tu wachezaji, hata walimu wetu pia wamepata kitu. Kwa hiyo hichi tunajifunza, inshallah na sisi tutakifanya tukiige, na tutapata kitu kwa wakubwa zetu kama tulivyocheza leo.
Ame, mmekamilisha michezo 15 katika duru la kwanza la ligi kuu ya NBC. Inshallah mtakwenda kuanza duru la pili la ligi kuu ya NBC. Katika hii michezo 15, wewe